Kuelekea Simba Day kesho, mashabiki wa soka pia wameweza kuzungumza. Sasa hivi ni zamu ya mchambuzi wa soka hapa mkoa wa Manyara ambaye anaitwa Mbaraka Sungi. Yeye ni mwanahabari lakini pia ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania. Sasa najaribu kuzungumza naye kuhusiana na Simba Day, nini ambacho anakitarajia kama mchambuzi, na atueleze historia kwa maana kwamba Simba Day jinsi ambavyo inavyoadhimishwa, nini ambacho kinaongezeka katika soka la Tanzania. Karibu sana Mbaraka Sungi, mambo vipi?
Mambo poa sana, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii leo kuzungumza na Global TV Online. Nizungumze kwa upande wangu kuhusiana na maandalizi kabisa bora ya klabu ya soka ya Simba. Unajua, unapozungumzia tamasha la Simba Day ni tamasha ambalo limebeba fursa kubwa sana, sawa? Ni fursa zipi basi? Ni fursa mbalimbali, kwanza kwa ajili ya kutambulisha bidhaa mbalimbali za klabu ya soka ya Simba. Unapozungumzia Simba ni kubwa, yani miaka mingi sana, manake kila mwaka imekuwa na mikakati na mipango mikubwa na mikakati pia namna ya kutimiza mipango husika. Unapozungumzia Simba tangu mwaka 1936 mpaka leo, basi kuna vitu vingi vimezaliwa hapo, manake kila mwaka wanakuja na mambo yao, lakini tamasha la Simba Day limepata msisimko, limepata pia umaarufu mkubwa sana, si Tanzania lakini pia hata katika bara la Afrika kwa ujumla. Nilikuwa jaribu kufuatilia taarifa kutoka kwa waandishi wa habari wenzangu mataifa mengine, wanauliza taarifa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, vipi bwana kuhusiana na Simba Day, kitu gani ambacho kitafanyika cha tofauti kwa msimu huu? Watu wengi sana wanataka taarifa. Yani kwanza unashuhudia namna klabu ambavyo inapata ufuasi mkubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na sio uongo, Simba imekuwa na mashabiki wengi sana mitandaoni, kwa maana kwamba wafuasi manake wanahoji habari ama taarifa za klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo ni tamasha kubwa sana. Nimezungumza kwenye upande wa bidhaa. Bidhaa ni zipi? Tunafahamu utamaduni kwamba tofauti na kutambulisha wachezaji wake, klabu ya soka ya Simba imekuwa ikionesha bidhaa zake mpya, manake tuna tofauti ambayo tunaiona kwa maana ya kwamba jezi, si ndio bwana, jezi ambazo zinavaliwa na watu wote na pamoja na jinsi zote, manake kwa maana kwamba wanaume pamoja na wanawake. Lakini vile vile pia Simba imekuwa pia ikizindua jezi kwa ajili ya watoto na bidhaa mbalimbali kama vile skafu. Tumeona sasa hivi ukubwa tu kwenye jezi peke yake, utofauti ambao umetuonesha kwamba mara hii umekuja na jezi za wanawake. Kwa hivyo huo ni utofauti ambao Simba umeufanya na hawajawahi kuufanya pengine ama hawajawahi kufanywa na klabu yoyote katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hivyo umeleta bidhaa za kina dada ili kuonesha kwamba klabu hiyo inawathamini pia mashabiki mbalimbali kutokana pia na kutokana na uvaaji wao, kwa maana kwamba jezi za kike, hicho kitu ambacho lakini pia tumeona kwamba kofia mbalimbali za klabu ya soka ya Simba umetuletea kofia mpya kabisa. Lengo lao kufanya hivyo kwamba wanaamini kwamba basi mtu akikosa ile jezi ya kuvaa hivi jezi ya kuvaa, lakini basi mtu atapata na nani, atapata kofia. Umeelewa vizuri? Manake wamezingatia kwamba kila mtu kila mwana Simba ambaye ana uchumi au ana pesa fulani, basi hiyo kofia itamfaa sana. Yaani lengo la klabu ni kwamba wanahakikisha basi kila mwana Simba anapata bidhaa ya Simba, na ndio malengo ya klabu kufanya hivyo. Lakini tunaamini kiukweli Simba ina vitu vingi sana vya kufanya. Wametuletea pia mpaka sweta mbalimbali, sweta zile pale. Kwa hivyo huu ni utofauti mkubwa sana, manake hapo wanadhihirisha kwamba Simba ama Simba Day ama tamasha la Simba Day lililofanyika msimu uliopita na msimu huu ni tofauti. Kwa hivyo hayo mambo yote basi hapo tunazungumzia mnyororo wa thamani ambao unasababisha uchumi, sababu Simba ni miongoni mwa vilabu vikubwa sana hapa nchini, lakini pia katika bara la Afrika ambalo la mashabiki wengi sana. Sasa mashabiki wote wanaguswa katika muktadha wa kiuchumi kivipi? Kwa sababu Simba inapokwenda katika uwanja au inapokwenda mahali popote pale, basi inaleta athari ya kiuchumi, watu wanapata maendeleo. Maanake ni kwamba kwa mfano sasa hivi Simba Day inafanyika Dar es Salaam, maanake ni kwamba watu wengi tayari wameshakwenda pengine wiki moja kabla, waandishi wa habari wa kimataifa na wapenzi wote wa Simba kote duniani, basi wanakwenda katika jiji. Sasa jiji pale kuna watu ambao wanafanya shughuli za hoteli, si ndio bwana? Maanake ni kwamba wale mashabiki wafuasi wa klabu ya soka ya Simba watataka mahitaji mbalimbali, sehemu za malazi, si ndio, kulala, lakini pia chakula, usafiri pia. Kwa hivyo hizi sekta zote zinakwenda kusisimuliwa ama zinakwenda kukua kwa kasi kutokana na tamasha ambalo lilishaanza kuzungumzwa pengine wiki tatu kabla baada ya tarehe kutangazwa.
Kabisa mikakati mbalimbali ikifanyika kwa ajili ya kuijenga Simba. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu na nazungumza kwamba ni tamasha kubwa na tunatarajia kwamba licha kwamba limezungumziwa, basi tunaamini kwamba hata kesho pia kuna shughuli mbalimbali za kiubunifu ama za kipekee tutakwenda kuzisikia pale. Wanasema kwamba surprise, si ndio? Mambo ambayo hawakuyasema au watu hawayafahamu basi yatafanyika pale, kama ambavyo wanafahamu kwamba sasa hivi klabu ya soka Simba wana kaimu msemaji ama afisa habari wa klabu hiyo, bado hawajapata ama wametangaza nani afisa habari mpya ambayo atakuja kuhudumia ndani ya klabu hiyo. Kwa hivyo tunaamini kwamba kuna kitu ambacho kinakwenda kufanyika kikubwa kabisa pale kwa Mkapa, na umeona kabisa tofauti iliyopo. Simba pia wamekuwa wakibadilisha sana aina ya timu ambao wanacheza nao michezo ya kimataifa kirafiki. Kwa mfano kwenye Simba Day mara hiyo imekuja na TP Mazembe. TP Mazembe nani ambaye haifahamu? Ni timu kubwa na ni timu ambayo inaonyesha ushindani mkubwa sana, kwa maana kwamba inatoa changamoto kubwa sana kwa klabu ya soka Simba. Kwa hivyo mimi nawapongeza Simba kwa sababu imekuwa na mipango mizuri sana chini ya Barbara, CEO wa kwanza mwanamke ndani ya klabu. Hii ni fahari sana kwa wana Simba kuona kwamba mwanamke ana mipango mikubwa sana. Lakini wakiachilia mbali kwamba nafasi yake, lakini vile vile pia mipango yake tumeiona. Simba wamepata sifa nyingi sana kuwa na pre-season nzuri, kwa maana kwamba kambi nzuri kule Morocco. Umeona shughuli yao. Nani ambaye angefikiria pengine Simba wangekwenda Karatu? Sasa hayo mambo yote hayo wanatengeneza wachezaji wao kisaikolojia tu, sio kwa sababu tu ya mazoezi, lakini pia kuonesha mazingira, sawa? Maana yake ni kwamba kocha wao Didier Gomes da Rosa anajaribu kutengeneza kitu chini ya uongozi ambao unasimamiwa na CEO wao, afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo, Barbara, ambaye pia amekuwa akibuni mipango kwa ajili ya kambi. Lakini tunaamini kwamba hakutakuwa na pengine hakutakuwa na changamoto katika muunganiko wa timu, si ndio bwana? Unajua timu nyingi sana kama hazijawa na pre-season nzuri, pia hata performance yao uwanjani haiko nzuri. Wengine wanafanya mazoezi magumu, wanachoka, manake wanakosa mwendelezo mzuri sana katika mechi. Kwa hivyo mimi naamini kwamba Simba, licha ya kwamba kuna nyota kadhaa pengine waliondoka, hiyo ni biashara katika soka. Sasa ambapo pia nataka nizungumzie pia kwamba Simba wamekuwa wakifanya mikakati mikubwa ama mipango ya kuuza wachezaji, lakini pia na kuwachukua nyota wenye vipaji vikubwa kwa gharama ndogo.
Haji Manara alipotambulishwa pale kikosi cha Yanga kama msemaji, Antonio Nugaz akaondoka. Watu wakaanza kutoa viashiria kwamba huenda ikawa akaelekea katika klabu ya Simba, kwa sababu kuna picha pia ambazo zilisambaa mitandaoni kumuonyesha Antonio Nugaz akiwa amebeba jezi za Simba. Watu wakaanza kujiuliza maswali mengi sana, lakini pia kuna tetesi ambazo zinaonyesha kwamba Masau Bwire pia anahusishwa kuelekea pale katika klabu ya Simba kama msemaji. Lakini kama mchambuzi, haya yote haya tuyazungumze, wewe kama mchambuzi unayatazamiaje? Na hebu tufahamu matarajio yetu kwa siku ya kesho. Pengine haya yote ambayo yanahusishwa yatakuwa hivyo kama ambavyo mashabiki wanatarajia, au kutakuwa na utofauti wowote ambao wewe kama mchambuzi umeuona?
Utofauti upo, ndio nisema kwamba kutakuwa na pengine na utofauti kwenye kutambulisha pia wachezaji wetu. Huwa tunaambiwa kwamba ni surprise. Sasa hatujui kwamba nani ambaye atapata hiyo nafasi. Amehusishwa pia Salama Jabir, amehusishwa pia Nugaz kama ambavyo umesema, amehusishwa pia Masau Bwire. Na wote mimi nawatazamia ama naona kwamba ni watu ambao wana nguvu sana ya kushawishi. Lakini sasa kusemea klabu ni jambo moja, lakini pili tunaangalia kwamba timu inafanya vipi kwa wakati gani. Wengine pia wamekuwa wabunifu sana kwenye mbwembwe. Mtu kama Masau Bwire mimi namuona kwamba ni mtu sahihi sana kwa upande wangu. Ya uzoefu wake. Hebu fikiria kwamba anisemea klabu ya Ruvu Shooting, yani klabu ambayo viwango vyake ni vya wastani sana, maana viwango vya kati. Kuzungumzia Ruvu Shooting, Masau Bwire amekuwa akizungumza sana pia. Yani ni kwanza yeye mwenyewe pia amejibrand, ametengeneza wafuasi wake, licha ya kwamba anasemea klabu ambayo pengine haija kutoa mataji, haifanyi vizuri katika ligi, haitoi changamoto, lakini mara kadhaa pia Ruvu Shooting imekuwa ikitoa changamoto kubwa sana kwa vilabu vikubwa vya Simba na Yanga. Kwa hivyo kama anahusishwa kwenda pale ndani ya klabu ya soka ya Simba, mimi namuona kwamba ni mtu sahihi sana kwa upande wangu na atafanya vizuri sana. Lakini pia Nugaz, habari zilihusishwa kwamba atatua pale ndani ya klabu ya soka ya Simba. Hizo habari ni za kweli kabisa. Na hata mimi naamini kwamba kama Simba watamchukua, mimi nawaza moja kwa moja kwamba kwa asilimia kubwa tu ama kwa ndio kubwa kwamba ni mtu sahihi sana, japo Yanga wenyewe walisema kwamba sio kwamba aliondoka kwa sababu ya kumpisha nani? Ya kumpisha Haji Manara. Sasa kwa mtu pia ambaye anatafsiri vizuri atabaini tu kwamba ujio wa Manara pale Na Nugaz, manake hawa ni wanasema kwamba mafahari wawili hawezi kukaa sehemu moja. Manake wana tabia ambazo zinafanana, si ndio? Lakini wanazidiana katika nguvu ya kusema, si ndio? Sio wafanyaje? Yani nguvu ya kufanyaje? Ya kusemea club. Kwa hivyo mimi naamini kwamba Yanga kwa mujibu wa taarifa yao wanasema kwamba kuelekea kwa mabadiliko ya uendeshaji wa club ni kwamba Nugaz alishamaliza mkataba wake, lakini sio kwamba ataondoka. Alimaliza mkataba wake. Wengine wakasema kwamba kuna mpango ambao klabu ya Yanga inamwandalia Nugaz kuja kuwa na nafasi nyingine tena klabu ya soka ya Yanga tofauti na hii ya usemaji ambapo Manara yuko pale kwa ajili ya kusemea. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba ni chaguo sahihi sana, na kama watatambulishwa kwa upande wangu sitashangaa. Wote wana nguvu kwa upande wangu kuisemea klabu kubwa kama hiyo ya Simba, kwa maana kwamba Nugaz pamoja na Masau Bwire watu sahihi, mimi nawapa ndio kubwa kama Simba watawapata.
Asante sana.
Asante.
Ni mchambuzi wa soka hapa mkoani Manyara ambaye pia ni mwanahabari, na kama ambavyo umeweza kumsikiliza yeye, maoni yake ndio hayo kuelekea siku ya Simba Day.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.